Maji uko sawa?
Niko sawa alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko sawa sasa hivi?
Niko sawa, sasa hivi naweza kuongea.
Mambo yanaenda. Unaweza kuongea.
Sasa hivi niko sawa, naweza kuongea.
Masimango?
Masimango?
Tuanze na Coast au tuanze na
Masimango yanaendelea. Tumeshatangaza kitaifa tutafunga masimango tukiwa Zanzibar. Tuhakikishe tumewasimanga tukiwa bara, tumewasimanga pia na visiwani. Kwa hiyo masimango yanaendelea bado. Mpaka tufike mechi ya Zanzibar, tukirudi Dar es Salaam ndio tutakuwa tumefika mwisho. Kwa hiyo kitaifa tutafunga masimango Zanzibar.
Mmeanza safari kuelekea Arusha kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union.
Yeah.
Tuambie maandalizi, mchezo ukiwa ni tarehe 26 Jumamosi.
Maandalizi yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumechagua kuondoka usiku leo hii ili tupate session ya mwisho hapa Dar es Salaam, pasiwe pana uchovu wowote wa wachezaji, na kesho tukapate session moja pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, alafu tujiandae kwa mchezo siku ya Jumamosi. Tunafahamu Coast ni mpinzani mgumu mara zote anapocheza na Young Africans, na msimu huu tayari ameshapata matokeo dhidi ya timu kubwa, hivyo confidence yake itakuwa juu kwenye mechi kubwa na atafikiria pia kama anaweza kuwa na madhara. Kwa lazima sisi kama klabu kubwa tujiandae vizuri na twende kwa tahadhari kwenye mchezo huo, tuweze kupata kile ambacho mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii wanakitarajia kwenye mchezo huo.
Kwenda kucheza na Coastal Union kwenye ardhi ya Arusha? Mara ya mwisho tunakumbuka mlipokutana kwenye ardhi ya Arusha ilikuwa ni kwenye mchezo wa nusu fainali. Hii inaleta picha gani?
Coast ndio anasema haijalishi uwanja mtakaocheza, as long as ni Coast na Yanga, hiyo mechi itakuwa ngumu. Kuna historia pia sisi kati yetu na wao pale Sheikh Amri Abeid, imekuwa ni mechi ngumu, wapinzani wagumu kwa sababu wana work rate kubwa. Kwa hiyo tunaamini tunajiandaa na upinzani mkubwa kutoka kwao, na ndio tunachowaambia wachezaji kwamba klabu inaweza kuwa kwenye nyakati nzuri sasa hivi. Watu wakawa wanafurahi, watu wakawa wanacheka, lakini lazima tucheke na tufurahi kwa kiasi, kwa sababu ligi tunayoifurahia ina mechi 30. Sisi tu kwanza tuna michezo 6. Kwa hiyo maana yake ukipiga hesabu kuna michezo 24 mbele. Kwa hiyo tukifurahi sana mwisho wa siku tunaanguka mahala kwa sababu ya furaha. Kwa hiyo tufurahi kwa kiasi, lakini maandalizi yaendelee. Sasa Boka na mbio hizi afu anachelewa airport kweli?
Atakimbia semaji. Anza kukimbiza ndege huko.
Eti Boka, wewe si ungekimbia tu?
Anaweza kukimbia na akafika Arusha.
Wewe ungeweza kukimbia tu akaiwahi ndege katikati huko. Kwa bwana tuna sisi viongozi tunajaribu kuongea na wachezaji kwamba haya yanaendelea kwenye social media, furaha za hapa na pale zibakie kwa mashabiki.
Morali ya kikosi semaji.
Pale kambini, focus yetu inabakia kwenye michezo inayofuatia. Hii michezo inayofuatana hapa kwa watu wanaojua mpira na michezo ambayo inapima stability yenu kwenda kwenye mbio za ubingwa. Hii michezo mfululizo kama utaangusha point hapa hata kwa sare tu, maana yake utakuwa umejikwaa kwenye safari yako nzuri ya ubingwa ambao unaitengeneza. Kwa mimi naamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo, focus ambayo wako nao wachezaji, quality ya timu yetu, tutapata matokeo mazuri Sheikh Amri Abeid inshallah.
Kwa mara nyingine tena mmeingia kwenye nominees za vilabu bora Afrika. Wakati napita pita mtandaoni nikakutana na hiyo taarifa, mara ya pili Young Africans mnaingia hapa, lakini safari hii naye mtani wenu yumo.
Yeah. Sisi kama Yanga ni jambo zuri, sio kuhusu kushinda. Kuwa nominees mara ya pili mfululizo, maana yake inaonyesha kwenye taasisi yetu tuna consistency nzuri ya ubora kama club.
Hiyo bora
Maana yake tumeingia mwaka jana, mwaka huu tumeingia tena kwenye kinyang'anyiro cha klabu bora ya mwaka. Maana yake inakupa picha, tukiendelea hivi inshallah kuna siku hatutakuwa tunazungumza kuhusu kuingia kwenye kinyang'anyiro, tutakuwa tunazungumza Yanga kuwa ndio klabu bora zaidi barani Afrika.
kuingia.
Timu tunayo nzuri, uongozi tunao mzuri, mashabiki tunao wanatusupport. Naamini hii safari kuna mahala inaelekea na tutafika inshallah.
Umekuwa ukiwapiga spana watani, lakini wamo kwenye hiyo nominees.
Wamo kwenye, mimi nazungumza klabu yangu kuwa mara ya pili mfululizo kwetu sisi ni jambo zuri.
Ubora wao safari hii
Sasa vitu vya kufluke, tofautisha kufluke na mtu kuwa mara ya pili mfululizo.
kwamba wameibuka tusemaje?
Maana yake mwaka jana sio kama wameanzisha mwaka huu. Mwaka jana timu yao pia ilikuwa iko active. Kwa sisi kuwa mara ya pili mfululizo ndio jambo zuri kama taasisi yetu, linatupa picha kwamba tuna mwendelezo mzuri wa ubora. Hatuja kurupuka tu. Tunakwenda taratibu na ubora wetu. Kwa hiyo tunaamini inshallah huenda tusichukue mwaka huu, na ninaamini kigezo kikubwa pale ni kuchukua tu ubingwa wa Afrika.
Wa Afrika
Ukishachukua ubingwa wa Afrika, ikija kutafuta klabu bora ya Afrika utakuja.
na nyie ni malengo yenu
Kwa hiyo tukichukua tu ubingwa wa Afrika basi tuzo pia na yenyewe tutaibeba inshallah.
mnabeba
ALLY Kamwe, pia tuizungumzie tuzo ambayo ameipata rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi kule Paris.
Mnajua ni saa ngapi sasa hizi? Ehe. Engineer bana amepata tuzo ya mwanamichezo anaye ni mchango kwenye maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika.
mwenye mchango.
Na tuzo hizi hazijatolewa Mbande, zimetolewa Paris, UFARANSA.
Sio kwamba Maana zingetolewa hapa mngesema labda kuna mfanyakazi wa hilo shirika au nini anafanya kazi kwa yao mabosi.
Ya Ufaransa.
Hii tuzo imetolewa Paris. Kwa wale ambao wana malalamiko sasa hawajafurahishwa na hizi tuzo waende kwa Mbappe.
Tulalamikia Ufaransa.
Mbappe atawapeleka kwa mwenyekiti wa kamati, wapeleke malalamiko yao. Kimsingi dunia inaona mchango ambao Engineer Hersi anautoa. Na unaposema mchango wa maendeleo ya mpira wa miguu barani Afrika, maana yake sio maendeleo ya Yanga peke yake, ni maendeleo anayoonyesha kwenye vilabu vyote. Kwa hiyo walikaa wazungu wakapekecha, wakaona nani Afrika anaweza kupewa zawadi.
Kumbe ni wazungu wamekaa eh?
Sasa ndugu yangu bwana.
Pengine kuna Waafrika semaji.
Sio tutamsajili, tumeshamsajili. Na juzi kwenye Kariakoo Derby ndo nilidhihirisha kwamba kizazi hiki cha waandishi, najua hii hamtapandisha.
Ulikuja naye.
Kizazi hiki cha waandishi hamjui wachezaji. Mimi nimekuja naye, mmemwona lakini humjui, ndio shida kubwa hiyo.
Tulimuona semaji. Unajua tunaogopa nini? Utatoa na sisi siri zetu.
Muongo, humjui, humjui, umtaje.
Utatoa siri zetu. Nimtaje?
Si wale walikuwa wawili.
Walikuwa wawili semaji.
Muongo, hajui.
Mmoja kulia,
Nimekuja naye, tumeenda naye uwanjani na akachinja sana wakati Pimpin Kamara akitoa mpira nje akiuleta ndani, na yeye alishangilia sana.
Mmoja kulia, mmoja kushoto. Au mwenye
Tukatoka pale, tukatoka kwenye gari, nikatembea naye, tukaenda klabuni na akasaini mkataba, anajiandaa.
Siku ile ile ya dabi.
Sisi Yanga hatufanyi vitu watu tuna sasa nitatoa siri nyingi bana. Hapana. Jioni njema.
Nitakutumia message ya jina lake.
Gusia chama.
Hamwezi kumjua nyie, hamwezi kumjua.
Mechi mbili ya
Yaani mmemuona hamjamjua.